Anasema na nani? Na Ibrahimu. Yule Ibrahimu ambaye Biblia inatuambia kwamba Mungu alimbariki katika vitu vyake vyote. Hebu tuangazie kwa haraka haraka maisha yake. Hapo Mungu anasema naye, anamwambia atoke Harani, aache familia yake, aache nyumba ya baba yake, aende mahali pale ambapo Mungu anamuonyesha kwenda, na huko Mungu atalikuza jina lake, na huko Mungu atambariki, huko ataona mkono wa nani? Wa Bwana. Atamwona Mungu kule. Maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu akatii sauti ya Mungu, akaenda mahali pale, na pale Mungu akalikuza jina lake. Mungu anamwambia kwamba katika kukubariki nitakubariki, nitakufanya uwe baraka, na atakaye kubariki naye amefanyaje? Amebarikiwa. Lakini atakaye kulaani naye amefanyaje? Amelaaniwa. Mwambie jirani yako Mungu akufanye kuwa baraka. Mwambie jirani yako Mungu akufanye kuwa baraka. Mungu akufanye kuwa nini jamani? Lakini ukitaka Mungu akufanye kuwa baraka, sharti la kwanza, ishi, tembea katika kusudi la nani jamani? La Mungu. Kwa nini? Nje ya mpango na kusudi la Mungu hakuna nini eti jamani? Hakuna baraka. Hakuna baraka. Ishi kusudi la Mungu. Jifunze kutembea katika kusudi la Mwenyezi Mungu, kufanya jambo lile ambalo unatumwa na Mungu kufanya. Kwa nini? Kwa sababu baraka za Mungu ina tabia ya kufuata mahali ambapo kusudi la Mungu inatimizwa. Baraka za Mungu ina tabia ya kufuata mahali ambapo kusudi la Mungu inafanyaje? Inatimizwa. Mahali ambapo kusudi la Mungu halitimizwi, hakuna baraka za nani? Za Mungu. Hakuna baraka za Mungu. Baraka za Mungu ina sifa ya kufuata tu mahali pale ambapo Mungu anatukuzwa, kusudi la Mungu inatendeka. Na ndio maana Ibrahimu aliposikia sauti ya Bwana, pamoja juu ya kwamba ni wapi anaenda, lakini kwa imani alitii na akafuata kile ambacho Mungu anamwambia. Na kule Mungu, ukienda sura ya 13 utaona sasa maandiko yanasema kwamba Mungu akambariki Ibrahimu, akawa ni tajiri mkubwa sana wa mifugo mengi na wafanyakazi wengi sana. Mwambie jirani yako kusudi la Mungu. Mwambie tembea katika kusudi la Mungu. Tembea katika kusudi la nani jamani? Sasa kusudi la Mungu ni lile jambo au ile kazi ambayo Mungu ametuleta duniani kuifanya. Ni lile jambo, kile kitu, ile kazi ambayo Mungu ametuleta duniani kufanya jamani, kuitenda. Jifunze kufanya lile jambo tu ambalo Mungu anakutuma kufanyaje? Kufanya. Kile ambacho Mungu anatukataza kupitia mafundisho ndani ya kanisa lake, kupitia maandiko matakatifu, yale yote ambayo Mungu anatukataza msifanye, acha. Acha. Ndio maana angalia amri za Mungu. Ziko ngapi? Amri za Mungu ziko ngapi? Ya kwanza inasemaje? Ndimi Bwana Mungu. Ehe. Usi. Usi maana yake inakataza. Hello? Hello? Usiabudu miungu. Sasa makatazo ambayo tunakatazwa kwenye amri ya kwanza ni zipi? Uchawi, uganga, ushirikina, matambiko. Ni kweli sio kweli? Haya tunakatazwa na Mungu, sio kusudi la Mungu. Mungu hajatutuma huko. Na mengine mengi. Kila amri ya kwanza usi, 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 usi. Maana yake Mungu anakataza. Tembea ndani ya kusudi la Mungu. Ndani ya kusudi ndiko Mungu ameamuru baraka. Unapotembea ndani ya kusudi, maana yake nini? Automatically unajikuta uko ndani ya baraka za nani jamani? Hamna haja ya kuomba, zinakuja zenyewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako kusudi la Mungu. Mwambie jirani yako kusudi la Mungu. Swali msingi hapa ni hili hapa. Je, unachokifanya ni Mungu amekutuma kufanya? Ni kusudi la Mungu? Ni kusudi la Mungu? Unachokifanya itasababisha baraka katika maisha yako? Tumeongea mengi. Tumeongea mengi siku ya Jumatano. Baraka za Mungu zinatembea ama zinasafiri mahali ambapo Mungu, kusudi la Mungu inatendeka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumejifunza siku ile, lakini jambo la pili ambalo tumejifunza Ya kwamba ili kuvuta baraka za Mungu lazima kutii na kufuata kanuni na taratibu ya kimaandiko tunazofundishwa na kanisa. Ili kubarikiwa, ili umuone Mungu akibariki maisha yako katika mambo yako yote, umuone Mungu akikupa watoto ambao ni baraka kwako, sio watoto wa kukuumiza, sio watoto wa kukutesa, akupe kazi ambayo itakuwa baraka kwako. Jambo la kwanza, lazima kutii kanuni na taratibu ambazo Mungu mwenyewe ameziweka, tunazofundishwa kupitia maandiko matakatifu na kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua Mungu ana utaratibu eh? Mungu ana nini eti jamani? Mungu ana nini? Utaratibu. Aliyeweka kanisa ni nani? Ni Mungu. Na kanisa na lenyewe likaweka taratibu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, ili kupitia hizo kanuni na taratibu zitusaidie sisi kuchota baraka za Mungu katika maisha yetu. Sasa kuna taratibu nyingi na kanuni nyingi ambazo tunaelezwa katika maandiko matakatifu na tunafundishwa na kanisa kupitia mababa wa kanisa na watumishi na wahudumu wote ndani ya kanisa. Ziko nyingi sana, lakini moja ya chache ambapo tumeangazia siku ile ni kushika na kuyatenda maagizo ya Mungu, yaani amri 10 za Mungu na amri 6 za nani jamani, na yale mafundisho yote yenye hekima na busara za kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hiyo kuyashika na kuyatenda yale yote mema ambayo tunafundishwa na Mungu. Mithali sura 28 aya 20. Maandiko yanasema kwamba mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu mwaminifu katika kuyashika maagizo ya Mungu, maandiko yanasema ya kwamba atakuwa na baraka tele. Mwambie jirani yako kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Mwambie jirani yako kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Sasa kuna taratibu nyingi na kanuni nyingi ambapo katika neno la Mungu tunafundishwa na ndani ya kanisa tunafundishwa. Lakini moja ya taratibu na kanuni nyingine ambayo itakuwa ni chanzo namna ya wewe kuchota baraka za Mungu katika maisha yako, tulifundisha kwa uchache siku ile, tukasema kuwaheshimu na kuwatii wazazi. Hebu sema wazazi. Mwambie jirani yako wazazi. Mwangalie jirani yako, mwambie mzazi. Mwambie jirani yako mheshimu baba yako na mama yako. Mwambie kwa sauti, mheshimu baba yako na mama yako. Mwambie tena kwa mara nyingine, mheshimu baba yako na mama yako. Mheshimu baba yako na nani jamani? Hivi kuna baraka hamna baraka? Kuna baraka katika kuwaheshimu wazazi hazipo? Hello? Hello? Hello, hello. Kuwaheshimu na kuwatii wazazi, yaani baba na mama. Amri ya 4, mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri wapi jamani? Duniani. Na hali kadhalika hiyo inaelezwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 12. Mungu anasema na Musa pale Sinai akitoa amri 10. Mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri wapi jamani? Waefeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 3. Anasema kwamba enyi watoto, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa sababu hiyo ndio haki. Kwa nini? Katika kuwatii anasema ya kwamba utaishi siku nyingi katika dunia hii, lakini utapata heri hapa duniani. Heri maana yake nini? Baraka. Mwambie jirani yako baraka. Mwambie jirani yako heri ni baraka. Heri ni nini ati jamani? Heri ni nini? Heri ni baraka. Heri ni baraka. Sasa sikiliza. Kwa nini kuwatii wazazi? Kwa nini kuwaheshimu wazazi? Kwa namna gani? Jua jambo hili. Mzazi kwa hapa duniani ni Mungu. Mzazi kwa hapa duniani ni nani jamani?
Ni Mungu.
Ni Mungu wa pili. Si kweli jamani? Tumsifu Kristo. Katika uumbaji anashiriki Mungu Baba na Mama, ndio ukapatikana. Sema amina. Sema amina. Sasa manake kuna baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa wazazi wetu ili tuzipate kupitia wazazi, yaani baba na mama. Yaani wamebeba baraka zako Mheshimu. Sharti la kwanza, mheshimu. Mheshimu baba, mheshimu mama, uwasikilize, uwajali, uwatii, uwatunze. Kuheshimu wazazi. Anasema ya kwamba katika amri ya 4, mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Anasema ya kwamba ndo amri ya kwanza yenye ahadi ya baraka. Ndo amri ya kwanza yenye ahadi. Lakini Mathayo sura ya 15, Mathayo sura ya 15 aya 4. Ukiweza kusoma utasoma. Mathayo sura ya 15 aya ya 4. Hebu soma.
Mathayo sura ya 15 aya ya 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Linasemaje? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake. Maandiko anasema kufa anafanya jamani? Kufa anafanya jamani? Hapa katika Mathayo ni Yesu anazungumza. Yesu anasema ya kwamba Mungu amesema. Sasa kama Yesu anasema Mungu amesema, maana yake Mungu ameagiza. Mwambie jirani yako Mungu ameagiza. Mwambie tena Mungu ameagiza. Mungu ameagiza nini? Mheshimu baba na mama yako. Lakini anasema kwamba amtukanaye baba au mama, kufa anafanyaje? Kufa anafanyaje? Kufa na afe. Kwa hiyo hii ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Jua kwamba kutokuheshimu wazazi ni kutokumheshimu Mungu. Kutokuheshimu wazazi, yaani kule tu kuacha ukamdharau baba, mama, haijalishi ni katika mazingira gani, ukishindwa tu, maana yake ni Mungu umeshindwa kumheshimu. Ukimdharau mama, ukimdharau baba, ni Mungu umemdharau. Ni Mungu umemdharau. Na si baraka kwako. Kwako ni laana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kufa anafanyaje? Kufa anafanyaje jamani? Kufa na afe. Kufa na afe. Kwa nini? Kwa sababu hana heshima mtu huyu. Hana utii, hana usikivu. Asikii, hasikilizi, hatii yale mema yote ambayo Mungu anatuelekeza kupitia wazazi wetu, walezi wetu. Usikii. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mzazi haijalishi kwamba yuko katika mazingira gani. Wewe mheshimu tu. Hata kama ni mlevi, hata kama ni kichaa, hata kama ni maskini vipi, haijalishi kwamba yukoje katika hali ya kibinadamu. Pana, mheshimu baba, mheshimu mama. Uhusiano wa baba na mama, uhusiano wako mtoto na wazazi wako. Tafakari ikoje? Tafakari tu ikoje? Kuna baraka ambazo Mungu anazipitisha zije kwako mtoto kupitia baba, kupitia mama. Maana yake nini? Baba na mama wana mamlaka, wana uwezo wa kukubariki kufanyaje? Ukabarikiwa. Lakini wana uwezo wa kukulaani kufanyaje jamani? Kulaani. Huo uwezo wanao. Huo uwezo wanao. Kwa hiyo kuna baraka ambazo tunazipata kwa Mungu kupitia wazazi wetu, lakini ni pale tu tunapowatii na kuwaheshimu. Tunapowatii na kuwaheshimu. Hebu tuangalie mifano michache katika Biblia ya watu ambaye wamepokea baraka kupitia wazazi. Mwanzo sura 49 aya ya kwanza mpaka 27. Tutasoma mistari michache tu alafu tuone. Mwanzo sura 49 aya ya kwanza mpaka ya 27. Baraka za Mungu ambazo Mungu amezipitisha kwa wazazi wetu. Kitabu cha Mwanzo sura 49 aya ya kwanza hadi 27. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, Yakobo akawaita wanawe
Ndio.
Yakobo akawaita watoto wake.
Akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Akasemaje? Kusanyikeni Ili niwaambie yatakayowapata siku ya nini jamani? Yakobo anawakusanya watoto wake wote 12.
Kusanyikeni msikie,
Kusanyikeni ili msikie, enyi wana wa Yakobo,
enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Msikilizeni Israeli baba yenu.
Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Ndiyo.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
Ndiyo.
Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako.
Kitanda.
Ulikipanda kitanda cha baba yako.
Ndiyo, endelea kusoma.
Ukakitia unajisi.
Ndiyo.
Alikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi na ni ndugu. Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao.
Ndiyo.
Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu.
Ndiyo.
Na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali.
Ndiyo.
Na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
Ndiyo.
Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli.
Ndiyo.
Yuda ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Inatosha hapo, inatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo amesoma mistari michache, lakini wewe kasome kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Unachokikuta hapa ni kwamba Yakobo anawakusanya watoto wake wote 12 na anawabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna mmoja hapa hajabarikiwa na nani jamani? Hajabarikiwa na baba yake. Ni aya ya 4. Aya 4. Maandiko yanasema kwamba umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Kwa nini? Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Ulikipanda kitanda cha nani jamani? Kwa hiyo kitu ambacho neno la Mungu linatuonyesha hapa ni baraka zinazotoka kwa Yakobo kwenda kwa watoto wake. Iko wazi, kila mmoja anabarikiwa kwa namna yake, kwa namna yake, kwa namna yake. Na ndivyo Mungu alivyofanya hata katika familia zetu ambazo tunaziishi. Kila mtoto ana baraka zake. Kuna baraka za mzaliwa wa kwanza na kuna baraka za mzaliwa wa pili mpaka wa mwisho. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Ziko hizo baraka. Ziko hizo baraka. Sasa ndo huyu Yakobo anazitoa hizo baraka. Lakini tunachokiona ni mmoja anashindwa kupokea baraka za baba yake. Kwa nini? Tusome kitabu cha Mwanzo sura 35 aya ya 22. Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 aya ya 22.
Neno la Mungu linasema, ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Reubeni akaenda akalala na Bilha.
Ndio. Reubeni akaenda akalala na nani?
Bilha.
Na Bilha.
Suria wa babaye.
Suria wa baba yake. Baba yake Reubeni ni nani? Baba yake Reubeni ni nani? Tumsifu Kristo. Wakati Yakobo anawabariki watoto wake, Reubeni anaambiwa na Yakobo, kwa sababu umeruka mpaka ukakipanda kitanda cha baba yako. Baba yako mimi Yakobo. Sasa ni saa ambayo Yakobo anagawa baraka kwa watoto wote, lakini mmoja anaanza kuambia kwa kosa fulani ulilolifanya. Na kwenye sura ya 35 aya 22 Biblia inasema ya kwamba Reubeni akaenda kalala na suria wa baba